Kuna life on earth na kuna life after death. Kuna maisha duniani na kuna maisha baada ya dunia. Maisha ya baada ya dunia ni ya milele, wanaita everlasting. Unaweza ukawa na akaunti imejaa hela, unaweza ukawa na kabati limejaa tuzo, medali, unaweza ukawa na ukuta umejaa certificate za recognition na za achievement, certificate za ukweli, lakini huwezi kumwona Mungu kwa sababu una certificate. Huwezi kumwona Mungu kwa sababu bank account imejaa mpaka imetuna. Huwezi kumwona Mungu kwa sababu una kabati imejaa medali. Huwezi kumwona Mungu kwa sababu hiyo. Kitu pekee unachovuka nacho kutoka duniani kwenda kwenye maisha ya umilele ni utakatifu.
Wewe ulifanya malaya huko ukazaa ukaja mimi hapa mtoto ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwambia wazi, baada ya kuona huyu baba hatusimamii na chochote, hatuangalii na chochote, kwa sababu alikuwa ameshikamana na mama mwingine wa kando. Sasa kula hakuli vizuri, hatuvai vizuri, hatukai vizuri, na nyumba yetu ilikuwa karibu, kuna barabara ile kubwa ile kwenda Nairobi. Mji wetu uko hapo hapo tu karibu, barabara kwenda Nairobi. Lakini baba yangu mimi atatoka Ijumaa kazini, anafanya kazi, fanya kazi ya manispaa. Zamani hizo pale Changamwe pale roundabout pale palikuwa pakitengenezwa vizuri sana, palikuwa panaitwa Botanic, tengenezwa vizuri sana, maua vizuri, kuna viti vya kukaa, watu wanabarizi vizuri. Hapo hapo walikuwa wanafanya hapo kurembesha hapo mahali. Hata ukiingia mwisho wa Mombasa ukiona hapo utasema nimeingia Mombasa. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba yana anatoka huko Ijumaa anakuja anapita hapo nyumbani faa aende mpaka senta huko, ndio kuliko boma ya huyo mama, anaenda huko na hata rudi hapo mpaka akirudi hapa ni siku ya Jumapili na jioni anatokea hapa kwenda kazini. Nikamuuliza mama, huyo baba huwa anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu baba huwa anaenda wapi? Ananiambia sijui mimi huwa anaenda wapi. Nikamuuliza mama, hujui eh? Si hujui? Basi mimi nitajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia kama wewe hujui, mimi nitajua. Maana nitamfuatilia mpaka nijue ni nyumba gani anaingia. Mimi nitamfuatilia. Na kweli nikamfuatilia. Nikamfuatilia. Nikamngoja hiyo Jumaa moja, nikasema hata kama ni saa 1 atapita hapa, nitapita na yeye. Lakini hatajua. Na kweli nikapita na yeye. Tukaenda mpaka nikamwona anaingia boma hili. Nyumba ndio hii. Oh, ni hapa. Sawa. Ndio sasa ile msumari ukazidi kupigwa kabisa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarudi nikamwambia mama, nimemwona mahala nakwenda baba, mimi nimeona. Mama kaniuliza, ah, umemfuatilia? Nikamwambia nimemfuatilia mpaka nikamwona mahali anaingia. Umefanya vibaya mwanangu. Nikamwambia vibaya gani? Wakati tunateseka hapa, vibaya gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nawaambia shida nilizozipata mimi kwa ni mashaka, ni mashaka. Sikupata heri kuanzia saa hiyo, sikupata heri. Nilikuwa sijaokoka kwanza, sijaokoka, sijaokoka. Kile ninalofanya naona nafanya kwa tabu tu, kile ninalofanya naona